Tetesi za soka za Ijumaa. Manchester United wanamfuatilia kiungo wa AS Roma Manu Kone ambaye ana miaka 25 hivi sasa na kiungo wa Brighton Carlos Baleba ambaye ana miaka 22 ili kuimarisha safu yao ya kiungo. Nao Real Madrid wako tayari kumuuza kiungo wa ulinzi wa Ufaransa Tchouameni ambaye ana miaka 26 iwapo Manchester United watatoa ofa inayokubalika. Kwingineko, kiungo wa Bournemouth na timu ya taifa ya Marekani Tyler Adams ambaye ana miaka 27 anayekadiriwa kuwa na thamani ya takriban pauni milioni 35 pia ni miongoni mwa wachezaji wanaotazamwa. Arsenal wanawawinda mabeki wa England John Stones wa Manchester City na Ezri Konsa wa Aston Villa kufuatia jeraha la mabeki wao wa Ufaransa William Saliba. Chelsea wanaongoza katika mbio za kumsajili kiungo mshambuliaji wa Bosnia na Herzegovina Kerim Alajbegovic kutoka Bayer Leverkusen. Wakati huo huo, Leverkusen pia wanafanya mazungumzo na Crystal Palace kuhusu kumuuza beki wakati wa Ufaransa Alex Disasi. Chelsea wamekubaliana kumsajili winga wa Marekani Benji Flowers kutoka FC Dallas ambapo atajiunga rasmi atakapofikisha umri wa miaka 18. Arsenal na Manchester City ni miongoni mwa vilabu vinavyowania saini ya winga wa Ivory Coast Yan Diomande wa RB Leipzig ambaye hapo awali alikataliwa katika ofa yake ya pauni milioni 66 kutoka huko Liverpool. Beki wa Liverpool na timu ya England chini ya miaka 20 Amara Nallo anatarajiwa kujiunga na klabu ya Finland HJK Helsinki kwa mkopo wa msimu mmoja. Mshambuliaji wa Celtic na Japan Daizen Maeda anatarajiwa kufanyiwa vipimo vya afya Ijumaa kabla ya kukamilisha uhamisho wa pauni milioni 10 kwenda Ipswich Town. Winga wa Leeds United Jack Harrison anakaribia kuhamia klabu ya Marekani New England Revolution inayoshiriki katika ligi ya Marekani MLS. Everton wanavutiwa na beki wa kulia wa Celtic Alistair Johnston baada ya kuvutia akiwa na timu ya taifa ya Canada katika kombe la dunia. Aston Villa wanataka kumsajili kiungo wa Everton na England James Garner katika dirisha hili la usajili. Kocha wa Manchester City Enzo Maresca bado ana nia ya kuwasajili kiungo wa Argentina Enzo Fernandez na beki wa kulia wa Ufaransa Malo Gusto kutoka klabu yao ya zamani Chelsea. Jisajili katika kituo hiki ili kupata habari nyingine za uhamisho zitakazokuja hapo kesho. Asante kwa sasa.